Good morning, everybody. My name is Teacher Hassan Issa Mpangwe. I teach English and this is for Standard 7. I think every person is aware of COVID-19 or coronavirus. I just want to tell you, this virus is contagious. I mean, it can spread easily from one person to another. So what is most important, you have to take precaution. Wash your hands frequently with soap. Use hand sanitizer to keep you away from coronavirus. As I told you that I teach English and our topic, it is the same topic describing process. But before starting our lesson, let's do homework, let's do correction. Last time I provided you with homework, so you have to do correction first. Then we shall continue with our topic and the subtopic of using the past tense. Also, before starting, I would like to thank you for watching DarasaHuru on EastAfricaTV. Some of these students who watch DarasaHuru on EastAfricaTV, Mr. Daniel or Daniel from St. Jude, Arusha, Clara Mbinda from Sun Academic, and many people who watch DarasaHuru and they return positive feedback. Thank you for watching East Africa. Thank you for watching DarasaHuru. The homework consists of 5 questions, and these questions belong to present tense. Present tense, as I told you before, there are 4 types, and my question also consists 4 or 3 types of present tense. The first question was, he has broken the jug. He has broken the jug, and you are required to turn the sentence into passive voice. As I told you before, when you are told to change the sentence into passive voice, you have to follow these basic rules or steps. Step number 1, you have to identify the subject, the verb, and the objective. But also, step number 2, move the object to become the new subject of the sentence. Step number 3, you have to ask yourself, what is the verb tense? What is the verb tense in the active? So your verb tense in the active should be the same to that of passive voice. And step number 4, conjugate the verb. Conjugate the verb be. And step number 5, add the past participle of the main verb. You have to add the past participle of the main verb. And step number 6, the subject must be made the object. So from these questions, he has broken the jug. He has broken the jug. The subject here is he, the verb is has broken, and the object is the jug. So from this sentence, if we start with the object, we say the jug has been broken by him. And this sentence belongs to present perfect, the lesson that I taught in the previous lesson. Sentence number B, Mr. Mpangwe is painting a picture, and this is the present continuous. I taught you, go back to our summary book, revise it, you will find it. Mr. Mpangwe is painting a picture. When you change it, you start with the object. We say the picture is being painted. For present continuous, The verb form should be is for singular subject or for singular object. Then your main verb must be in the past participle. The picture is being painted by Mr. Mpangwe. Number C, have you brought up a child? You are supposed to say, has a child been brought up by you? Has a child been brought up by you? This is the present perfect. And D, letter D, she does not speak French. She does not speak French. This sentence belongs to present simple or simple present. If you want to change it into passive, you say, French is not spoken by her. Letter E, I have not received the letters. If you change into passive voice, you start with the object, and here the object is the letters. You say the letters is in the plural form, so should be followed by helping verb have. The letters have not been received by me. You are supposed to answer in this way. Now let's continue learning our topic describing process. We are just looking at the active and the passive voice using the past tense. Past tense, what is past tense? We say a sentence is in the past tense if a verb form show that an action was completed. Show that an action was completed. And also past tense can be divided into four, as what we saw in the present tense. Past tense, we have a simple past tense. We have also past continuous tense. We have past perfect tense, and also we have past perfect continuous tense. In the present tense, I didn't teach this past perfect continuous. I mean present perfect continuous tense. This number 4 for present and for past, leave it. At the end of this topic, I'll tell you how you can change it, because there is contradiction to some linguists. Linguists are those people who study languages scientifically. There is a contradiction. Some say that perfect continuous, there is no passive voice, and others, they say there is passive voice. So I will teach you how you can change into passive or you can leave it. So let's see simple past tense. Simple past tense. As I told you, when we talk of past, we talk of an action that was completed in the past. And in simple past tense, this tense is normally used with adverbs. With these adverbs, you find word like ago. You find the word like yesterday. You find the word like last, word like in the past. You find a word like once, once upon a time, there was a monster, something like this. Ago, yesterday, last, in the past, these adverbs describe the simple present tense. So, but our focus here is on active and the passive voice. How you can change a sentence in the simple past tense from active to passive voice. Here it is active, and here it is passive. If you are told to make a sentence using the simple past tense, you will start in active voice, you will start with the subject. And I told you before that a sentence starts with the subject is called the active voice. So if you make a sentence using simple past tense, you start with the subject, and your subject to be followed by the main verb.
And here the main verb must be in the simple past form. For regular verbs, we just add ed. So we place ed in the regular verbs. Last time I told you we have two types of verbs. We have regular verbs and also we have irregular verbs. For regular verbs, we just place ed. For example, play. The verb play. When I talk of a verb, I'm just talking of actions. So, for example, play, we say played, jump, jumped. But for irregular verbs, there's variation. I told you last week. So you can revise back and you'll find it. So subject, then verb. After the main verb, it is followed by object. For example, here you can say she is a subject. Here verb, you can use write, but write, you should not add ed because write is irregular verb. Say she wrote. The past form of the word write is wrote. From write, we have wrote in the past form, and also we have written in past participle. So this is past participle, this is past form. Or you can say verb 1, verb 2, and verb 3. This is simple past, this is the past participle. So here you say, she wrote a letter, for example. This is our subject, our verb, our object. When we change this sentence into passive voice, I told you we start with the object. Here our object is a letter. Then after object in passive voice, to show that the action was completed in the past, must be followed by a helping verb was if the subject is singular, and were if the object is in plural form. Then the main verb. Your main verb must be in the past participle. So must be in the past participle. Then if you want to show who does or who did that action, the verb must be followed by preposition by. Then we end up with this subject. So the subject here becomes the object. We end up with the subject. So here we say, she wrote a letter. In passive voice, we start with the object, a letter. Then we have to, before placing this was or were, you have to look at your object. Is this singular or plural? If it is singular, here you have to place was. We use was for singular object or subject. Then a letter was, after placing this was, then we have to place the main verb, and your main verb in passive voice must be in past participle. Write, wrote, written. Here we say a letter was written. You may end up there because passive voice, we focus is on the action and the object. And it is very, very important when you want to change your sentence from active to passive voice. It is very, very important your sentence to have this object. If there is no object, it becomes impossible to change into passive voice. So here you say a letter was written. If you want to show who did this, you say a letter was written by this she. When it becomes object, it becomes her. A letter was written by her. Also, I told last time that a sentence can be categorized into 3 or 4. A statement, but also negative and interrogative. Interrogative means question. So she writes a letter. For negative, we say she did not. You can say did not, or you can put in a contraction form, you say she didn't. She did not. When this sentence changes into negative, the main verb changes into infinitive. When I say infinitive verb, it's a verb which is in the original state, means never changes. She did not write.
She did not write. So the verb here becomes infinitive. She did not write a letter. And for question, when you want to ask a question for yes and no question, for yes and no question, we start with auxiliary verb or helping verb. Here we say, did she, so we say, did she write a letter? Did she write a letter? So if also this sentence, all this sentence can be changed into passive voice. Here we said she wrote a letter. We say a letter was written by her. She did not write a letter. Also you can say here you have to add not. We say a letter was not written by her. Also, if you want to put in form of question, you say here in passive voice, in active voice, you say, did she write a letter? In passive voice, we say, was a letter written by her? Was a letter written by her? You have to put a question mark. And here also you have to put a question mark. Did she write a letter? Was a letter written by her? So a sentence can be in negative, can also be in statement, or sometimes we call affirmative, and also can be in interrogative form. Interrogative, we are talking of question. This is simple past tense. You can make your own sentences. Also, let's look at the present continuous. There's tense called the present continuous. We are talking of past. I'm very sorry. We are talking of past. Past continuous. When we talk of past continuous, we are talking of an action which was going on in the past. So an ongoing action in the past is called past continuous. If we want to make a sentence using past continuous tense, let's check on active and passive voice. For active, as normal, we start with the subject. Then after subject, in past continuous, the subject will be followed by was if the subject is in singular form, or were if the subject is in plural form. Then verb. Here your main verb must end up with ing. For example, you can say, from that sentence, you can say, she was writing a letter. So you must know how this sentence changes from one tense to another tense. She was writing a letter. The verb form here, we place was, and our main verb must be added ing to show that the action was going on in the past. She was writing a letter. For negative, we say she was not writing a letter. Or in contraction form, we say she wasn't writing a letter. If we put it in a question form, we say, was she writing a letter? When we change the sentence, actually we start with the object. Here, our object is a letter. So we say, a letter was. Here, the verb ended up with ing because I told you that you must change the main verb into past participle. So here we have to add being for past continuous. For past continuous, not simple past tense. You have to understand me. There is a simple past tense and there is past continuous tense. For past continuous tense, we add being. A letter was being written by her. Okay, I have 5 minutes to finish up. This is past continuous. There's tense called the past perfect. There is a past perfect. Past perfect, when we talk of the past two actions, which one of those two actions had taken place earlier than another action. For example, if you are taking your patient to the hospital, but before finding a doctor, you find your patient died. You can say, our patient had died before we saw the doctor. So, which the first action, dying. From this sentence, if you want to make a sentence using past perfect, we start with the subject as normal, and the subject to be followed by the helping verb had. Then your main verb must be in past participle. Then we finish up with object. For example, if from this sentence, she was writing a letter, when we change into past perfect, we say, she had written a letter. In passive voice, I told you that we start with the object. Here we say a letter, a letter. Then when we conjugate our helping verb, we add been. We say a letter had been. Then our main verb is in the past participle, so we write it here. A letter had been written. When you want to show who did the action, this she changes into her. I told you last time, the letter had been written by her. You can make as many sentences as you can. Thank you for watching DarasaHuru on EastAfricaTV. We appreciate your positive feedback that you always give us. I would like to remind you once again that it is very, very important to use hand sanitizer or water to wash your hands to make you free from coronavirus. But when doing all this, don't forget to humbly supplicate to ask your Creator, our Almighty God, to sweep away this dangerous disease so that we can make our earth the safe place again. Thank you once again for watching EastAfricaTV. Keep watching other TV programs. I hope that you will enjoy and learn many things. Thank you for watching once again. My number is 06572859. Actually, also I would like to appreciate those people from different countries. Saleh from Burundi, I saw your message. Thank you for watching. Keep learning English language. Catch us from Monday to Friday. An English lesson is on Tuesday and Friday. Thank you once again. I'm sorry, I forgot to give you homework. I'm very sorry. My homework that I want to give you is change the following sentence into passive voice. Change the following sentence into passive voice. The first question is, had she cooked the food? This is past perfect. I posted the letter. This is simple past. Simple past or past, simple past. I posted the letter. C, did they sell the house? Did they sell the house? This is a simple past tense in a question form. We sang a song. We sang a song. This is also the simple past tense. Juma was eating a mango. This is the past continuous tense. You have to observe this tense carefully when you change a sentence from active to passive voice. Thank you once again. Bye-bye.
Maelekezo yote yanayotolewa na wataalamu kuhusu namna ya kujikinga na ugonjwa huu.
Rais Magufuli awahimiza wananchi kuzingatia mapendekezo yanayotolewa na wataalamu wetu wa afya.
Napenda kutumia fursa hii kurudia wito wangu kwa Watanzania kuzingatia maelekezo yote yanayotolewa na wataalamu kuhusu namna ya kujikinga na ugonjwa huu. Wataalamu wetu tayari wametueleza kuwa virusi vya korona huambukizwa endapo mtu mwenye navyo atapiga chafya au kukohoa na majimaji yake kuingia kwa mtu mwingine kupitia mdomo, pua ama macho. Aidha, mtu anaweza kuambukizwa virusi hivyo endapo atashikana mikono na mtu mwenye maambukizi au kushika mahali penye maambukizi kama vile meza, vitasa, simu na kadhalika, na kisha kujishika kwenye pua, mdomo na macho. Kwa sababu hiyo, nawasihi sana Watanzania wenzangu kuachana na tabia ya kushikana mikono au kushika mdomo, pua na macho. Aidha, nawahimiza kujitahidi kunawa mikono yetu kwa sabuni na maji yanayotiririka mara kwa mara ili kujikinga na ugonjwa huu. Hali kadhalika, nawasihi Watanzania wenzangu kujiepusha na mikusanyiko ya watu wengi isiyo ya lazima. Hata hivyo, natambua kuwa kwenye baadhi ya maeneo huenda mikusanyiko isiepukike, ikiwemo kwenye hospitali, masoko, maduka, stendi, kambi, misikitini, makanisani na kwenye vyombo vya usafiri wa umma. Natoa wito kwa wahusika wanaosimamia maeneo hayo kuhakikisha wanachukua tahadhari zote muhimu ili maeneo hayo yasiwe chanzo cha kuenea kwa ugonjwa huu. Aidha, nawasihi wananchi watakao kwenda katika maeneo hayo au kutumia vyombo vya usafiri wa umma na wenyewe kuchukua tahadhari.
Kwa maelezo zaidi kuhusu ugonjwa wa korona, piga simu namba 199 bila malipo.
There is some breaking news tonight on the COVID-19 front in this country.
COVID-19 can be characterized as a pandemic.
Vipimo vya maabara vimethibitisha kuwa mtu huyu ana maambukizi ya ugonjwa wa corona COVID-19.
Usichukulie poa. Ugonjwa wa corona au COVID-19 ni janga kubwa.
Korona inaambukizwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine kwa vitone vya maji vinavyotoka kwa njia ya kukohoa, kuongea ama kupiga chafya.
Virusi hivi huruka kwa umbali wa mita 1 na hudondokea pale sehemu mgonjwa alipokoholea na hudumu kwa muda usiojulikana.
Dalili za korona: kichwa kuuma, vidonda vya koo, mbavu kubana, mwili kuchoka na homa kali.
Jaribu kuepuka mikusanyiko ya watu, kushikana mikono na safari zisizo na ulazima.
Unashauriwa ukikohoa ama kupiga chafya uzuie mdomo wako kwa kiwiko ama tishu.
Pia epuka kushika mdomo, pua pamoja na macho.
Njia bora zaidi ya kujilinda na korona ni kwa kuosha mikono kila mara kwa maji yanayotiririka na sabuni au kwa kutumia sanitizer.
Usichukulie poa korona.
Usichukulie poa korona.
Usichukulie poa korona.
Usichukulie poa korona.
Kwa maelezo zaidi kuhusu ugonjwa wa korona, piga simu namba 199 bila malipo.
Hello, mambo vipi? Mimi naitwa Rajab Abdulkahari Ibrahim almaaruf Harmonize. Najua unatazama EastAfricaTV. Niko mbele yenu kuwasihi Watanzania wenzangu kuchukua tahadhari juu ya gonjwa hili hatari la corona. Kama ulivyosikia katika vyombo vya habari, lakini pia viongozi wetu wakuu wa nchi wakizungumza, akiwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, it means kwamba official hili gonjwa limeingia Tanzania. So chukua tahadhari, mkumbushe mwenzio pia kuchukua tahadhari. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia nzima.
One love. Hii ni EastAfricaTV, Tinga number 1.
Kwa maelezo zaidi kuhusu ugonjwa wa korona, piga simu namba 199 bila malipo.
Karibuni katika kipindi chetu cha Darasa Huru. Leo utakuwa pamoja nami Mwalimu Kanka katika somo letu la science. Lakini kabla sijaanza kufundisha, bado nakumbusha wazazi, walezi na watoto majumbani tuweze kuchukua tahadhari mbalimbali kutokana na ugonjwa huu wa corona kwa kupaka hand sanitizers au kutumia maji safi tiririka na sabuni. Ugonjwa wa corona upo na corona inaua. Katika somo letu la science leo tutaendelea na mada yetu ya uzazi wa mpango. Lakini kabla hatujaendelea, ningependa kuchukua muda huu kwanza kuwashukuru wale ambao mnafuatilia kipindi hichi cha Darasa Huru kwa kutoa maoni na kutoa mchango wenu mbalimbali katika kuimarisha kipindi hiki na mustakabali wa masomo yetu. Napenda kuchukua nafasi hii kwa uchache zaidi kumshukuru Peter Masunga Deus kwa mchango wako kutoa maoni mbalimbali namna gani tuendeshe kipindi, tunashukuru sana. Pia Awadhi Omari kutoka Kagera, tuko pamoja. Fatuma Mohamed kutoka Zanzibar, tunashukuru kwa kuendelea kufuatilia kipindi hiki. Ayubu Nkwera kutoka Chato, tunathamini mchango wako. Catherine kutoka shule ya msingi Umoja, tupo pamoja. Na Heri Nyauba kutoka Ukonga Magereza, tunafurahi kuwa nanyi. Colin shule ya msingi Ngarenaro Arusha, na bila kumsahau Walter Matthew kutoka Biharamulo Kagera, Sabrina Miraji kutoka Morogoro, Beatrice Tambala kutoka mkoa wa Ruvuma. Nadhani kwa hao wanatosha, wengine ambao sijawataja msijisikie vibaya kutokana na muda. Kwanza kabisa kabla sijaanza mada yetu ya leo, tujibu maswali ya kipindi kilichopita. Maswali yalikuwa yafuatayo. Swali la kwanza lilisema utaje mambo ya kuzingatia ili familia iwe bora na yenye afya. Vitu hivyo ni kama vifuatavyo. Kwanza, mazingira safi na salama. Kunapokuwa kuna mazingira safi na salama, familia inakuwa na afya. Kinga na maradhi. Kinga za maradhi ni kitu ambacho ni muhimu kwa familia ili iwe na afya. Pia lishe bora, lazima familia izingatie lishe bora ili kuwa na afya. Bila kusahau usafi wa mwili, mavazi na malazi inapelekea familia kuwa na afya. Pia tukiangalia hewa safi, familia lazima iwe inahakikisha inapata hewa safi, maji safi na dawa. Mwisho kabisa, familia ili iwe na afya bora lazima izingatie uzazi wa mpango. Na swali la pili liliuliza nini maana uzazi wa mpango? Uzazi wa mpango ni utaratibu maalum ambao mke na mume hukubaliana idadi ya watoto na vipi wapishane miaka ili mama awe na afya na pia aweze kuwatunza watoto. Kwa hiyo uzazi wa mpango unakuwa unasababisha mama awe na afya, pia na wale watoto wanapopishana umri pia hupelekea watoto kuwa na afya. Swali la mwisho liliuliza kuna aina ngapi za uzazi wa mpango? Kuna aina mbili za uzazi wa mpango ambazo ni njia ya asili na njia ya kisasa. Kwa hiyo kama umejibu hivyo uko sahihi, haujakosea. Na kama utaona umejibu tofauti na hivyo, basi ni muda wako wa kuweza kurekebisha pale ambapo umekosea. Tuendelee na somo letu la science. Leo tutaendelea na mada yetu ya uzazi wa mpango. Kipindi kilichopita tuliangalia njia za asili, tukaelezea njia moja ambayo ilikuwa njia ya kalenda. Leo tutaendelea na njia nyingine za asili chache zilizobaki Pia tutaangalia na njia za kisasa za uzazi wa mpango. Kipindi kilichopita tuliangalia njia ya kalenda, lakini leo tuendelee kuangalia njia nyingine za asili za uzazi wa mpango. Kwa hiyo katika kichwa chako cha habari kilichopita nadhani ulianza kuandika njia za asili za uzazi wa mpango. Kwa hiyo tunaendelea na njia za asili za uzazi wa mpango. Njia ya pili, tukiangalia njia ya pili ya uzazi wa mpango ambayo ni njia ya asili. Tulisema hapo awali kwamba njia za asili za uzazi wa mpango ni zile njia ambazo hazihusiani na matumizi ya vifaa vya kisasa katika uzazi wa mpango. Njia hiyo ni kuendelea kumnyonyesha mtoto kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo mzazi anatakiwa amnyonyeshe mtoto kwa kipindi kirefu. Mtoto anaponyonyeshwa kwa kipindi kirefu itasababisha mzunguko wa hedhi kukoma. Tunaposema kukoma tunamaanisha kuacha au kusimama. Hivyo mzazi anapomnyonyesha mtoto kwa kipindi cha muda mrefu akaona kwamba ule mzunguko wa hedhi umeacha au umekoma, basi kipindi hiki ambacho mzunguko huu umekoma, mzazi anaweza asishike ujauzito. Kwa hiyo njia mojawapo ya uzazi wa mpango ya asili ni mzazi kuendelea kumnyonyesha mtoto kwa kipindi kirefu. Tukiangalia njia nyingine ambayo ni ya asili ni mke na mume kutojamiiana wakati wa siku za hatari. Tuliweza kuangalia kalenda pia tukabaini siku gani ni za hatari. Kwa hiyo njia nyingine ambayo wanaweza wakatumia zile siku za hatari, mke na mume hawatakiwi kuwa pamoja, na mume anaweza hata akajitenga kwa muda, labda akaenda sehemu nyingine, labda akalala labda sebleni, mke akalala chumbani, ili kuepusha mimba ambazo hazitarajiwi. Kufikia hapo tutakuwa tumemaliza kipengele cha njia za asili za uzazi wa mpango. Baada ya hapo tuangalie njia za kisasa za uzazi wa mpango. Lakini kabla tujaanza kuangalia njia za kisasa, katika njia za asili ni njia ambazo ni salama, hazina madhara yoyote kwa mzazi. Lakini tatizo lake ni moja, mzazi unatakiwa kuwa makini ipasavyo. Utakapokosea kidogo tu, ujauzito unaweza ukapatikana. Mfano kama njia ya kalenda, ukikosea kidogo tu basi ujauzito huweza kupatikana. Kwa hiyo tuingie katika kipengele chetu cha pili kinachosema njia za kisasa za uzazi wa mpango. Je, njia hizo ni zipi?
Njia ya kwanza ya uzazi wa mpango ya ambayo ni ya kisasa ni kuvaa mipira maalum. Kwa jina la kisayansi au kwa jina la kitaalam inaitwa condom. Njia hii ya kuvaa mipira maalum au njia ya kutumia condom huweza kuzuia ujauzito, lakini si ujauzito peke yake, bali njia hii huzuia magonjwa mbalimbali ya zinaa. Tuangalie faida ya njia hii. Kama nilivyotoka kutangulia awali kusema kwamba njia mojawapo ni kuvaa mipira maalum ambayo inaitwa condom. Mipira hii hutumika kuzuia ujauzito, lakini si ujauzito pekee, bali faida mojawapo huzuia magonjwa ya zinaa. Magonjwa ya zinaa kama gono, kisonono, VVU pia huweza kuzuiwa na njia hii ya kutumia mipira ambayo kwa jina maalum inaitwa condom. Lakini si hivyo pekee, bali njia hii ni rahisi na hupatikana kwa sababu hii mipira inapatikana sehemu yoyote. Njia hii ni rahisi na hupatikana sehemu yoyote. Japo njia hii ina faida, lakini njia hii pia ina hasara. Je, ni zipi hasara za kutumia njia hii? Hasara ya kwanza inakuwa inaleta matatizo. Matatizo hayo ni yapi? Kama mtumiaji atakuwa na mzio au allergy. Hasara mojawapo ambayo tunaweza tukaiangalia kama nilivyotangulia kusema ni huleta matatizo kama mtumiaji ana mzio. Mzio kwa lugha ya kigeni tunasema allergy, kutokana na material ambayo yanatengenezwa na mipira hii. Condom hutengenezwa kwa zao la mipira. Zao hili la mipira huweza kutengeneza kifaa hiki. Kwa hiyo kama mtumiaji atakuwa ana tatizo la allergy na material au vitu ambavyo vimetengenezwa na zao hili la mpira lililotumika kutengenezea kifaa hiki, inaweza ikamletea matatizo mbalimbali ya kiafya. Baada ya kuangalia njia hii, tuangalie njia nyingine. Na katika picha yetu hapa tunaweza tukaona picha halisi ya hicho ambacho tumekizungumza. Picha ya kwanza kabisa inaonyesha huo mpira maalum ambao unajulikana kwa jina la condom. Baada ya kuangalia njia hii, tuangalie njia nyingine. Njia ya pili inaitwa kiwambo.
Njia ya pili katika uzazi wa mpango tunaita njia ya kiwambo. Kiwambo ni kifaa maalum ambacho hupachikwa ndani ya uke. Kwa hiyo kifaa hichi ambacho hupachikwa ndani ya uke husababisha ujauzito usiweze kupatikana. Na tukiangalia katika picha yetu, kiwambo kinaonekana kwa sura hii. Kwa hiyo kifaa hiki maalum hupachikwa ndani ya gamete au sehemu za maungo ya mwanamke ili kuweza kuzuia ujauzito. Kwa hiyo hii picha inaonyesha hicho kifaa maalum ambacho kinaitwa kiwambo. Je, kiwambo kina faida gani? Faida ambayo tunaweza tukaipata kwa kiwambo ni kama njia mojawapo ya uzazi wa mpango hutumika kuzuia mimba. Kwa hiyo hii ni faida ambayo tunaweza tukaipata kwa kiwambo. Lakini kila chenye faida hakikosi kuwa na hasara. Je, kiwambo kina hasara gani? Hasara. Moja ya hasara ya njia hii ni kwamba kinahitaji daktari maalum. Kwa hiyo daktari maalum ndo anatakiwa kuweza kuweka kifaa hiki. Kwa hiyo kama hakuna daktari maalum au anayejua, hauwezi ukakitumia. Na utakapokiweka vibaya kinaweza kaleta madhara na hata kusababisha ujauzito. Baada ya kuangalia kiwambo, tuangalie njia nyingine inaitwa kiua vinyiriri. Kiua vinyiriri ambayo kiua vinyiriri tunasema ni kemikali maalum. Kemikali hii hutumika kuua gameti ume. Kwenye picha tukiangalia hapa tunaona ipo kwa mtindo huu, inaonekana kama hivi, inaitwa kiua vinyiriri. Hii ni kemikali maalum ambayo mwanamke huweza kupaka katika maungo yake ya uzazi. Njia hii kazi yake kubwa ni kuua gameti za kiume. Kwa hiyo gameti za kiume zinapofika hazitoweza kusababisha ujauzito kutunga kutokana na dawa hii ambayo inaitwa kiua vinyiriri ambayo inatengenezwa kwa kemikali. Je, kiua vinyiriri ina hasara gani na pia ina faida gani? Njia hii haiaminiki sana, ni njia ambayo haiaminiki. Kwa hiyo hasara mojawapo, hasara ya kiua vinyiriri tunasema kwamba ni njia ambayo haiaminiki. Hasara ni njia ambayo haiaminiki, yaani unaweza ukapaka lakini ujauzito ukaupata kama kawaida. Kwa hiyo njia hii haijaangaliwa kwa upande wa faida, lakini imeangaliwa kwa upande wa hasara kwamba ni njia ambayo haiaminiki. Unaweza ukapaka na ujauzito ukashika. Baada ya hapo, tunaweza tukaendelea na njia nyingine ya vidonge.
Njia nyingine ambayo hutumika katika uzazi wa mpango ni njia ya vidonge. Vidonge kama tunavyovifahamu, nadhani katika picha hapa mnaweza mkaona, wote tunafahamu vidonge. Kwa hiyo vidonge kama hivi ambavyo ni maalum kwa ajili ya uzazi wa mpango, tunasema kwamba njia ya vidonge, vidonge hivi ni maalum vya kuzuia mimba. Vidonge hivi huweza kuzuia mimba kwa kuwa vinaua gameti ume zinapoingia katika gameti uke. Je, vidonge vina faida gani? Faida ya kwanza, vidonge ni rahisi kutumia. Wote tunafahamu vidonge ni rahisi kutumia. Lakini si hivyo, faida nyingine, vidonge hupatikana kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo vidonge faida yake vinapatikana kiurahisi rahisi. Lakini tukiangalia hasara, vidonge vina hasara. Matumizi ya vidonge ya muda mrefu huleta tatizo la utasa. Utasa ni hali ambayo mwanamke hushindwa tena kuzaa au kupata mtoto. Kwa hiyo miongoni mwa madhara ya njia hii huleta tatizo la utasa. Kufikia hapo, naomba nimalize kipindi. Tutamalizia njia nyingine ambazo zimebaki kipindi kijacho. Napenda kutoa shukrani kwa wote ambao mnafuatilia kipindi hiki cha Darasa Huru, pia kwa kutupa maoni mbalimbali ili kuendeleza mustakabali wa kipindi chetu. Na kabla ya hapo, ningeacha zoezi au kazi ya nyumbani. Swali la kwanza linasema, taja njia za kisasa za uzazi wa mpango. Taja njia za kisasa za uzazi wa mpango. Taja njia za kisasa za uzazi wa mpango. Swali la pili linasema, ni madhara gani yanaweza kupatikana unapotumia njia za kisasa za uzazi wa mpango? Kwa hiyo utaandika madhara gani yanaweza kupatikana pale mtu anapotumia njia za kisasa za uzazi wa mpango. Kufikia hapo, tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha leo. Ungana nami tena siku inayofuata ya Jumanne katika mwendelezo wa njia za kisasa za uzazi wa mpango. Tunashukuru sana kwa ufuatiliaji wenu wa kipindi hiki na tunawatakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Asanteni sana.
One for the party.
Dadas on Friday.
Two for the money.
Ambapo tunaongea mada mbalimbali zinazohusu burudani.
Three for the honey.
Yaani ni entertainment kwa kwenda mbele.
Four for the four when you shake your bum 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 bum.
My friend, usikose Dadas.
For the party.
Dadas!
Dadas, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 5 kamili asubuhi.